Biashara mpaka afanye research kwamba hapa naweza nikaleta kitu gani. Ni vizuri sawa, lakini jenga imani kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa jenga imani kwa Mungu kwamba yani the way nilivyo Mungu atafanya tu. Mungu atatenda tu. Kama shauku yako ni kwenda kumtumikia Mungu, Mungu atafanya tu. Mwambie Mungu, sitaki kuchunga watu wachache, nataka kuchunga maelfu na maelfu ya watu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Yote yanawezekana kwa Mungu, yote yanawezekana, yote yanawezekana. Haijalishi una umri mdogo, una umri mkubwa, yote kwa Mungu yanawezekana. Ni kuchukua hatua tu.
Amen.
Kinachotushinda sisi hatuchukui hatua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini kila kitu Mungu ametupa kiko mikononi mwetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunamwona kwamba Ibrahim alikuwa huku mwisho anasema kwamba alikuwa anamtukuza tu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akingojea ahadi ya Bwana. Huku akiendelea kumtukuza Mungu. Mungu ametuahidi vitu vingi. Biblia inasema kwamba Mungu anatuwazia mema, kutupa tumaini katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu hataki kumwazia mtu mabaya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na pia Mungu sisi ni wana wake, tuna haki ya kupata chochote mbele za Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Si ndio Rumi anasema, Rumi 10:10 anasemaje? Rumi 10:10.
Rumi 10:10 maandiko yanasema, neno la Bwana linasema hivi: kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa mtu huamini hata kupata wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Moyo mtu huamini hata kupata haki na
Hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa moyo mtu huamini hata kupata haki. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wewe unamwamini Mungu basi una haki mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sisi ni watoto wa Mungu, kwa tuna haki yani kupata chochote mbele zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tembea kwa imani, tembea kwamba una Mungu mweza wa yote. Tembea kwamba una Mungu anaweza kufanya jambo lolote kwa wakati wowote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yupo Mungu anayezifanya mbingu na nchi. Yupo Mungu aliyegawa maji, aliyegawa bahari ya Shamu, aliyetoa maji katika mwamba, aliyeshusha moto. Yupo Mungu anatenda kazi hata leo. Sisi wenyewe ni mashahidi huko ulimwenguni, Mungu anafanya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Roho ya umasikini isitushike. Tunataka leo roho ya kitajiri katika maisha yetu.
Amen.
Tufanikiwe rohoni mpaka mwilini. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tufanikiwe rohoni ili reflect mwilini. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tubarikiwe mpaka shetani ashangae, mpaka watu watushangae. Imekuwaje hawa watu, mbona hatuelewi? Wanahisi watu kusoma sana ndio kubarikiwa? Hapana. Au kupata kazi nzuri ndio kubarikiwa? Hapana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaweza ukawa na kazi lakini kama roho wa Mungu au roho ya kitajiri haipo ndani yako, utatumia fedha ovyo ovyo na zitakwisha. Utabaki katika hali ya umasikini. Kama una roho ya umasikini, yani yatakuwa yanainuka magonjwa, yanainuka, kinainuka chochote tu, pesa zinatokomea huko. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hawezi kufanya chochote cha maana. Lakini leo sisi tumemwamini, sisi ni watoto wa kifalme Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi ni watoto wa kifalme.
Amen.
Lazima tuishi. Yaani wakati mwingine ni Mungu anatokeza fedha pasipo hata kueleweka, zimekuja tu ghafla pa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna msimu unaona kwamba hakuna kinachoingia, lakini kuna msimu ambao Mungu anaziachilia fedha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ifike point yani tuseme Bwana kwa Mungu, yani Mungu ana kila kitu jamani. Hebu tumtumie huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Tumtumie huyu Mungu na tutaziona baraka za Bwana. Tutaona mafanikio, tutaona ufanisi katika maisha yetu. Na hatutajuta kuja kwa Yesu. Leo watu wengi wanajuta kwenda kwa Yesu kwa sababu bado maisha ambayo wanaishi wakiwa nje ya Yesu ni yale yale, hayajabadilika. No changes.
Atasemaje yupo Mungu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Atasemaje yuko Mungu wakati alikuwa na magonjwa, bado magonjwa yanaendelea. Alikuwa masikini, bado masikini unaendelea. Alikuwa na ugomvi katika ndoa yake, bado magomvi kwenye ndoa yanaendelea. Alikuwa wazazi, yani familia haieleweki, bado familia ina mwaka wa kwanza, wa pili. Yani saizi wokovu mtu anakaa kama amebebeshwa limzigo lizito. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mzigo wa misumari mzito uko begani, hafurahii wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lazima tufike point tufurahie wokovu. Ifike point tufurahie kukaa ndani ya Yesu. Na tutafurahia kwa namna gani? Ni pale tutakapoziona baraka za Mungu katika maisha yetu. Ni pale tutakapokuwa na afya na uzima na nguvu.
Amen.
Ni pale tutakapomwita Mungu shusha moto, anashusha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Utakuwaje na furaha wakati unaambia Mungu shusha moto, moto haushuki? Mungu nipe chakula, chakula hakiji. Utasemaje una furaha? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amesema ombeni jambo lolote ili furaha yenu ipate kukamilika, ipate kukamilisha, si ndivyo?
Amen.
Umeomba nini Mungu amekupatia na ukaendelea kuwa na furaha? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imani ni silaha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Imani ni silaha. Efeso 6. Nakumbuka nisome kipande hicho. Efeso. Imani ni silaha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Waefeso sura 6
Soma tu yote kuanzia 6 hiyo 10. Inasema vaeni silaha zote za Mungu mpate kuzipinga hila zote za yule mwovu shetani.
Mstari wa 11 anasema, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni, na kuvaa diria haki kifuani, na kufungiwa miguu tayari tupatao kwa injili ya amani. Zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo twaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu.
Amen. Natosha hapo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakorinto wa pili 10:3.
Wakorinto wa pili 10:3 maandiko yanasema, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Tena tukiwa tayari kupatiliza maasi yote kutii kwenu kutakapotimia.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Imani ni silaha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amesema twaeni nini? Ngao ya imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lazima tuwe na imani katika maisha yetu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tumejifunza mara nyingi kwa habari ya imani. Unaweza ukaipataje imani ikaendelea kukua na kuongezeka katika maisha yako? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa kusoma neno la Mungu. Sawa?
Amen.
Imani huja kwa kusikia. Sawa?
Amen.
Unaposikiliza neno la Mungu sana, unaposikia matendo makuu ya Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Imani inaendelea kujengeka ndani ya maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa unapojijenga kiimani, unazidi kupiga hatua moja kwenda hatua nyingine. Hata jaribu linapokuja tayari imani unayo ya kumpinga nani? Shetani.
Kwamba unasema kwamba hata katika hili nitavuka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata katika hili bado ninatumaini. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ayubu, nahisi kitabu cha Ayubu anasema kwamba lipo tumaini tena katika mti uliokatwa, kwamba utachipuka tena. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hakuna haja ya kuhofu, ukishakuwa na imani utazima mishale yote ya adui.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nisome tena hii 3, anasema maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita katika mwili.
Amen.
Hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna ngome ambazo zimejengwa katika maisha yetu, ngome za umasikini, ngome za magonjwa. Yaani unakuta familia zingine zinaugua magonjwa mwaka tu mwaka, hakuna raha, wanakimbizana mahospitalini kila siku, pesa zinateketea huko. Hiyo ni roho ya umasikini. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukiona magonjwa yamezidi kwenye maisha yako, hiyo ni roho ya umasikini ambayo inakuandama. Roho ya mauti zimeandama familia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa tuna uwezo wa kuangusha ngome za aina zozote zile. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Madhabahu za aina zozote zile. Mbona Gideon usiku mmoja tu alivunja madhabahu ya Baali ya baba yake, na usiku huo huo akajenga madhabahu ya Bwana.